Coach, pole kwa mchezo.
Nashukuru, nashukuru.
Ndio, mchezo kwako umekuwa mgumu kwa siku ya leo, sijui changamoto ilikuwa ni ipi?
Labda tu niseme kwamba basketball ni kuna kushinda na kushindwa, lakini target yangu ilikuwa ni kushinda leo, na hata tukiangalia stats, nimechukua score sheet, kota ambayo nimefungwa mimi ni kota ya kwanza ambayo ilikuwa ni pointi 23 kwa pointi 5, lakini kuanzia kota ya tatu, ya nne na ya tano mimi nimekuwa na lead kila kota, kwa maana kwamba kota ya kwanza ndio niliharibu. Tumeharibu sana kota ya kwanza kweli, wachezaji walikuwa na shuti, walikuwa wanafuata maelekezo. Nafikiri ni ile pressure ya, I mean, pressure ya finali, tunawaelekeza tunataka tufanye penetration, lakini wenyewe hawafanyi penetration, wanataka kushuti. Na unajua unapoanza na kile kimuemue cha kuanza mchezo ndio kinaleteleza shida ambayo inakuja kuwafanya watu wanatoka nje ya mchezo. So kota ya kwanza kwa kweli mimi ndio iliyonifanya mimi nikaharibu kota karibu zote, kwa sababu wenzangu waliniacha kwa pointi 19 mbele. Walivyotuacha kwa pointi 19. Kwa hiyo kuanzia kota ya tatu, I mean kuanzia kota ya pili tumekuwa tunaitafuta hiyo, tunazitafuta hizo score, tunatafuta score mpaka tumefikia sasa hivi tumemaliza game, tumebakiza pointi hizo 7, pointi 4. Ndio hivyo yani.
Kochi, mimi natamani nikwambie hongera kwa sababu umepambana kuanzia mwanzo mpaka hapa ulipofika. Sasa baada ya mashindano haya, wapi tutarajie wachezaji tuwaone?
Mimi ni coach wa timu ya JKT Dar es Salaam, na kuna makocha wenzangu wale wawili ni makocha wa timu za, mmoja wa Dodoma na mwingine wa Dodoma Spurs, mwingine Dodoma nani Panthers. Kwa hiyo baada ya hapa ina maana sasa wachezaji wanarudi katika vilabu vyao kuendelea na ligi. Mfano Dar es Salaam tunakwenda kuendelea na ligi ambayo ilikuwa imesimama, raundi ya kwanza imeshachezwa. Kwa hiyo tunaenda raundi ya pili. Kwa hiyo tunaenda kucheza raundi ya pili ambayo inaanza recently mwezi, nami tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye kindumbwendumbwe kingine cha ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa mingine naamini wanarudi kwenye ligi zao ambazo wanaenda kwenda kuendelea nazo.
Kocha, leo umewashuhudia vijana wako wakiwa pande ya kulia na kushoto, yani Dodoma na Kigoma. Wamechuana, mchuano huo kwako unakupa nguvu kiasi gani kwa ukiwatazama wachezaji wako ambao wanatoka kwenye timu ya JKT?
Kwa kweli kwanza inanifurahisha kwa sababu wangekuwa wamebaki wamekaa, maybe labda tusingekuwa na exposure walioipata. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba waje na wamepata exposure ya kutosha, na kwa maana hiyo basi tumecheza, yani nafurahia kwa jinsi walivyo participate katika mashindano haya.